Hii ndio uamuzi wangu, nimemsamehe, sina shida naye, lakini hawezi rudi kamwe kwa maisha yangu.
Usikuwe hivyo. Acha tuende tuongee hizi
Mami, mimi siwezi mforce, I make decision.
Nimemsamehe kamwe, tafadhali, tafadhali. Unasikia Kiswahili lakini kweli niwache. Baada ya kufungulia biashara ya kwanza akakula, nikafungua ya pili akakula. Look at the message I'm being read to. Mpaka you excuse me, listen to me. Look at me my friend, look at me.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this part of West Africa, and I mean, sorry, Western Kenya, that is Kakamega County. And we are quite blessed to be enjoying the environment here. And we want to take this opportunity to appreciate each and every resident of this area for welcoming us, for giving us the hospitality, the serenity, and just good environment for shooting and easy time. It's a very beautiful place, and I want to urge Kenyans and anyone outside Kenya who happens to visit this country, take your time, take a minute, a day or two, and visit Kakamega. This is a very good county, very green, with good meals, good culture, and everything about them is just fantastic. And we'll always come back again and again. You send us, we listen to you. We came here. We've been staying here for the better moments, almost a week plus right now. And we are still enjoying our stay here. We can't say we are encountering any major challenges, just the normal ones. And we've been interacting with the residents here. We are learning different things. We are enjoying our staying here. And today is not that good day for them, that is. And you know these faces, you've seen them there. And it was just important for me to look for them, to have a conversation with them, because yote yamefanyika. I'm not here to judge anyone, neither will I tell you to judge them, because today is them, tomorrow could be you. We are all sinners sinning differently. But I want to appreciate them for taking their time and managing to come here. That is the first process of reconciling and accepting that something happened and we are able to solve it. I'm not meaning that I will force anyone to forgive one another or to get back together, but at least even if someone chooses to separate with the partner, there should be respect. There should be that peace. Sitaki pahali mkikutana mnapigana ama mnauana. Ndio maana nimewaita hapa na nakushukuru sana pia ndugu yangu na my sister vile mmekuja. Remember, a mistake has been made, yes, but mko na watoto, si mmoja, ni wawili. Some years from now watoto watakuwa wanauliza swali, mama, nini ilifanyika? Ama dadi, nini ilifanyika? Sikuoni na mami. Ndio maana nataka hata tukijaribu kusolve kitu tukue, tusikue watu selfish, tukue tukikumbuka hawa watoto. But yote tisa, before hata tusolve hii kitu, nataka kuuliza ndugu yangu, maybe historia tu kidogo, wewe na bibi yako ilianzia wapi na mmekuwa mkiishi vipi kabla hata tukutane? How have you been guys right from the beginning?
Okay, shukran. Kwanza kabisa naweza kuambia mdosi kuwa nilipopata simu yako sikuwa najua hata ni nani kwanza. Sasa kuireceive kwanza, wakati uliponieleza mambo niweze ikanishtua, nikasikia nikate simu ama nifanye aje.
Mm,
Nikakuwa nimechanganyikiwa sana kwa mambo ambayo yalikuwa yametokea. Lakini kwanza kabisa kwanza kuambia huyu mke wangu kwanza, nikimpata nikimjua, tulijuana kitambo sana.
mm, mm, mm,
Tulifanikiwa kupatana kwa shule ya chuo kikuu ambayo ilikuwa ni mixed day.
mhm,
So nilikuwa form 1 pale, alikuwa ni crush wangu, na tukaanza kumezeana tu polepole kama vijana, unaelewa, kuna ile mambo unaonyesha tu signs kidogo kidogo, lakini like mtu hafeel ama haoni, mpaka inabidi ufanye kingine ndio aone.
mm, mm,
So tukasukuma pale pale hivyo, kufikia kidato cha pili mambo ikaanza kunoga kabisa, na cha tatu ndio nikaamua sasa, nikasema hapana, wacha nimwambie kitu cause ni maisha napitia.
mm, mm,
Sasa nilipomfikia huyu kamweleza, akakuwa kama anasita kidogo, kama hataki, kama anashangaa, haelewi kunaendaje. Mi nimekuja kusoma like huyu ananiambia nini? Mambo ikakuwa mambo mengi tu, lakini nikasema hapana, penye nia pana njia. Kang'ang'ana, nikamtafuta hivyo hivyo, kumwongelesha, kaamua kufungua roho yangu, kamwambia yale yako ndani ya roho yangu, nikamweleza na akakubali.
Baada ya muda, baada ya kusumbuana sana, kuma alikuwa hataki kwa mambo hayo. Sasa harakati ya ile uhusiano wa kimapenzi ile ya chuo kikuu, then we call it an accident, but actually si accident. Tukapata mtoto ambaye hata mimi sikutaka kuwa huyu mtoto azaliwe, lakini sasa ikakuwa tu kwa matamanio yake, akasema hapana, wacha tu akamzae. Na hapo ndo mambo iliharibika kabisa. Nikifikiria kwa mapenzi ingekuwa mazuri zaidi, kumbe ndio ikakuwa chungu kabisa. Hapo wazazi wangu wakanitenga, shuleni nikakuwa expelled, yeye pia akakuwa expelled, kila mtu akashika njia yake akaenda. Sasa nilikuwa katika harakati zangu za kule nje, kwa siku moja namfikiria kidogo, namtafuta. Sasa kupatikana ilikuwa si rahisi, kwa sababu pia simu hatukuwa nazo vile kila mtu yake, mpaka utafute mtu ndio umpigie. Sasa baada ya muda fulani ndo tukaanza kufikiana sasa, tunapigiana simu, tunaongea, tunaongea, tunaongea. Ndiye akaniambia yeye alibahatika akaenda shuleni, ambaye alikuwa ni mjomba wangu ule, ambaye alikuwa ni kama mzazi wangu, aliamua kumuendelesha masomo, mimi na nikabaki nyumbani. Kaa nyumbani, maisha yamekuwa ngumu, maisha yamekuwa ni stress kila mahali, yani hata kufikiria ni shida, kufanya nini ni shida. Yani najaribu kuimagine what the hell is this. Lakini all in all, kaingia hustle zangu ya hapa na pale, hapa na pale, piga hustle hapa, ya akisoma, mimi niko nyumbani napiga hustle, kile kidogo napata kidogo namrushia kidogo, ile kwa ile mapenzi nilikuwa nayo na yeye. Haya, akamaliza, mimi naye pia nikang'ang'ana, nikasema hapana, juu pia amesoma mpaka nionyeshe mimi ni mwanaume kamili. Nikajikaza, nikatafuta kitu kidogo, pia nikarudi nikamalizia kidato cha nne, hata certificate kule nje tukiwa kwenye vyuo vya kuhikimu zaidi zaidi. Sasa pia tukaendelea ile uhusiano ikaendelea, lakini haikuwa that close sana juu ilikuwa ni distance kidogo ile kuibana. Kuja kapatana baada ya muda fulani, kaamua kuoana. Sasa kuoana, akakuja bahati mbaya aliyekuwa mzazi wangu wa kunizaa ambaye ni baba kaaga, akaniacha kwa mikono ya mjomba wangu ambaye alikuwa ni brother wake. Tukaanza kukaa naye, tukaishi naye, akaanza kunilea na hakujua chochote kuwa na uhusiano wote na yeye. Sasa ikabidi sasa nimwambie kama mwanaume, hapana, iko hivi na hivi na hivi, nikamweleza na akanikubalia na akatusupport mpaka wakati tulienda mpaka introduction tulikuwa na yeye. Sasa akakuwa anamjua anamfahamu vizuri kila kitu. Sasa ndipo ifikie pale siku ya jana ambaye nikuja kashangazwa sana, mambo ambayo alikuwa nadhania vile nilikuwa namfikiria, kumbe ilikuwa sivyo. So I was much shocked. I even almost went mad wakati nilisikia kuwa kuna taarifa fulani fulani kuwa huyu anatembea na Shiundu ambaye ndio mjomba wangu, ndio kama baba yangu, eh? Madhara ikakuwa ni too much, anafanya mpaka kwa chumba changu. Nikasema no, it can't. So kwa mshtuko wangu mimi nikaamua hapana, kama ni mbaya, wacha mimi niondoke nende zangu. Nikaamua kuondoka, nikasema acha basi, kila mtu akae maisha yake, sababu unaweza kuwa umemwaminia mtu sana, umeweka kwenye roho, eh? Na yeye mwenyewe kumbe anafanya mambo mengine ya kiupuzi ya kiujinga. Nikaamua hapana. Sasa nilipoona hiyo simu yako leo asubuhi, nikasema hapana, sioni haja ya kwenda huko, lakini kitu kaniambia hapana, kwa sababu ya watoto ndio nikaamua wacha tu niende nisikie. Nilikuwa nimekuja, yani nimekuja hapa kusikia nione, lakini kwa roho yangu bado ni ngumu, siwezi nikakubali.
Hata hukuona clue, hukuona hata kidogo nini, hukuona in any way red flag kama hiyo?
Sikuona chochote, yani wakati mimi niliamua kupenda nikampea matest fulani fulani, nikaona test zote amepita, nikasema ah, toka high school tumekuja mpaka maisha saa hii tumeoana tunaishi, nikasema hapana, huyu sina wasiwasi naye ama hata chochote na yeye. Lakini wakati nilikuja nikasikia hayo mambo, hata sikuwa najua, kumbe kikulacho kinguoni mwako.
Ala, shida iko wapi ama what's the problem?
Mi naomba tu mzee wangu anisamehe.
Msamaha, nani anakusamea?
Turudiane tulee watoto.
Okay, mrudiane nini lilipenda nini?
Na swali moja, acha nimuulize tu tafadhali, nini haswa kilikusukuma ukafanya hiyo vitu ulifanya? Kuna kitu either ulikosa kwangu, ni msukumo gani ilikuwa ndani ya?
Hakuna.
Hebu mweleze, hata mimi hata sitaki kusikia juu mimi mambo ya msamaha sioni. We mweleze tu nini kilikusukuma.
Sema ukweli nimetendeka, lakini Haikuwa kupenda kwangu kabisa.
Ilikuwa kupenda kwa nani? Ilifanyika vipi? Yaani mimi ndio yaani nashindwa kuelewa kulikuwaje mpaka akafanya haya mambo, akafika mpaka kiasi kile. Kuna kitu ulikosa kwangu? Kuna kitu ulitaka nikakosa? Licha ya kuwa tafadhali, licha ya kuwa ile hali yangu ngumu ya hustle ya hapa na pale, nilikuwa na make sure chochote anachosema nampatia, mpaka akafungulia biashara ya kwanza ukakula. Kweli ama si kweli? Ya pili ukaangusha. Bado nikasikuchoka, nikaamua kufungua mpaka ya tatu. Alafu haya ndio malipo. Hebu niambie nini kilichokufanya haswa
It's not. Haikuwa kupenda kwangu. Kuna wakati, hiyo wakati,
penda kwa nani?
tulia nikuelezee.
Kuna wakati gani? Mhm.
Kuna wakati mimi kupatana na your uncle ilikuwa hiyo wakati akinisaidia kulipa school fees. Juu mimi maono yangu ilikuwa nimalize shule nikawasaidia wazazi wangu pia nyumbani. Sasa ile wakati
Ulijua ni uncle yangu?
nilijua.
Naam. Then
Sasa juu yeye ndiye alikuwa ananisaidia akaniambia niende niishi na yeye, singesaidiwa nikiwa mbali juu sikuwa hata na makao, juu hata mimi wazazi walinidisown.
alikuja akanieleza hana mahali pa kwenda, na nikaongelesha mjomba wangu akasema yeye kuna mahali anaweza mweka juu mimi sikuwa na uwezo.
Wali.
Nikakubali kwa ile heshima kuwa ni ukoo, lakini mpaka ifikie hapo
Sasa niliona ananilipia school fees na wewe hukuwa na hiyo uwezo hiyo wakati na nilitaka kumaliza shule.
sasa. Mlikuwa mmeshaelewana kitambo, akishakulipia school fee malipo yake ni hayo, ama nataka kujua haswa kilichomfanya, kama nina hitilafu fulani, kama nina shida fulani, nijue kilichomsukuma mpaka akafikia pale.
Alini approach tu. Na sasa juu hiyo wakati pia tukuwa tunapatana sana juu hukuwa unaishi nyumbani. Ika happen lakini I'm sorry.
Hakuna kitu nimeelewa, hakuna kitu nimeelewa chochote kwa maelezo yako hata kidogo.
I'm sorry.
Sorry my foot, sorry peke yake haitoshi. Kitu kilichokufanya ukafanya hiyo mambo, ndio maana tumeitwa hapa, unaona, tukuje tuongee, ndio maana tunaongea sasa.
Si twende tu nyumbani tuongee hii story iishe tu.
Hebu nieleze pia huyu aelewe kama mwanaume mwenzangu ile ambacho nahisi.
Sasa unataka nielezee mbele ya watu? Unataka nielezee mbele ya watu babe? Sote tu tuende nyumbani tuende tuongee hii story.
Eleza tu kilichofanya mpaka ukafika ile kiwango cha kumvulia nguo na ni kama baba yako.
But I was forced. Sasa nani angenilipia school fees na mimi wazazi wamenikataa.
Na how comes kwa hizo messages inakaa sasa haukuwa forced, huku mbele ulikuwa willing, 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 tukaona bado ni willingly.
Alikuwa amesema nisipokubali hata nilipia school fees na mimi ni yangu ilikuwa nimalize shule. Sikuwa nataka kuacha.
Lakini hata hivyo kuna wakati mmoja pia wewe unamtafuta, yeye hakutafuti. Yeye hata alikuwa anaonyesha hana haja sana na wewe.
Si wache tu story mingi tuende kwa nyumba, tuende tuongee story iishe.
So tunaongelea hapa, na kama ni msamaha, kama kuna msamaha naweza kupatia bila kudanganya mwenzangu, naweza kuruhusu, naweza kusamehe na ubaki na hawa watoto ulee. Kama hutalea, huna uwezo, utaniachia watoto wangu nitalea, lakini kukusamea, kurudi kuishi pamoja, hiyo nimekataa, siwezi.
Sasa watoto watakaaje bila baba? Sasa unajua watoto kukaa na baba.
Si either ukae na hao, either ukae na wao, ama mimi nikae nao.
Shalina amekuzoea.
Lakini kumsamehe, kurudi, kwanza niulize, unajua kilichofanya kwanza yule mke wake akafariki? Nina wasiwasi, hata hali yangu siielewi, imenishinda. Utanisaidiaje kama ni wewe?
Mimi kwanza sitaki kujaji juu sijui how honest bibi yako ako, sijui kama anakudanganya ama anatuambia ukweli.
Nilikuwa namwamini sana, she was very very much honest, mpaka hata nilikuwa sina wasiwasi wote naye, lakini jana hata sikuwa nashughulika chochote na simu yake.
Mimi nawaambia tu ukweli. Mm-mm. Acha tuende tusolve hizi vitu kwa nyumba, tulee watoto pamoja.
Mimi siwezi. Kama ni msamaha nakubali kumsamehe, lakini akaondoke. Nimemwachia nyumba na kila kitu, akae hapo, naenda kivyangu. Kama atashindwa kulea watoto, nakubali nitalea watoto
Usikuwe hivyo.
na nitapeana support ya watoto iwapo atakuwa kwangu.
Si wache tu tuende tuongee hizi vitu kwa nyumba tafadhali.
Hatuwezi enda kuongea.
Tafadhali.
Tafadhali, mimi nimesema kwa heshima yako uliniita, sio yeye ameniita. Nimekuja kwa heshima yako, sio heshima yake. So mimi yangu nakuambia juu wewe ndio umeniita, hii ndio uamuzi wangu. Nimemsamehe, sina shida naye, lakini hawezi rudi kamwe kwa maisha yangu.
Usikuwe hivyo.
Acha tuende tuongee hizi vitu.
Mami,
Nimemsamehe kama tafadhali,
Tafadhali, tafadhali.
mimi siwezi mforce I make decision yenye si yake.
tafadhali, tafadhali, tumeongea ni sawa.
Asante sana umekuja. Na dadangu pia nataka kukuambia kitu. Saa zingine when you make decisions lazima ujue vitu zinakuanga na repercussions mbele.
No,
Mimi siwezi force ndugu yangu kama that is the decision.
Sasa unaona hata kama jana kama hizi vitu hata tungeenda tu tulikuwa tunaenda.
no, no, sikiza, usinishike.
Unaona vitu umetuharibia leo.
No, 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 no. Mi naomba kuondoka kwa heshima yako, niita nikakuheshimu, na naomba kuondoka, niruhusu niende tafadhali.
Mimi shukrani tu.
Huyu nimemsamehe, lakini sihitaji mambo yake kabisa.
Sote tu tuongee.
Nikatie tu, nimemalizia hapo tafadhali.